Sana. Ni ya mwisho tunamalizia kwa msisitizo usio wa kawaida. Oriaposaka enderesha muziki. Bwana, naomba uongee na watu wako kupitia pointi. Pointi ya mwisho ni ushindi dhidi ya zinaa. Ukitaka maisha ya ushindi, ni lazima ushinde dhidi ya zinaa. Hiyo lugha inaweza kuwa ngumu sana. Ni ushindi dhidi ya dhambi ya uzinzi. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaweza akawa ameokoka, lakini hii dhambi ya zinaa bado inamtesa. Dhambi ya uzinzi, uasherati, uchafu bado inamtesa. Zinaa inasababisha umasikini. Zinaa inasababisha laana. Zinaa inasababisha kutokustawi. Zinaa inafunga milango ya baraka kwenye maisha ya mtu. Soma Wakorinto hapo. Wakorinto wa kwanza, ambao nisikilize vizuri, namalizia. Nasema leo nafundisha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 na 19. Soma.
Biblia inasema, ikimbie zinaa,
Soma vizuri.
ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni njema.
Rudia tena.
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake. Dhambi zote ni sawa, lakini dhambi zingine na zinaa ni tofauti. Usije ukajifariji ukasema aliyedanganya na aliyefanya uzinzi wanalingana. Hapana. Dhambi ya zinaa ni mbaya, haifananishwi na dhambi yoyote. Afanyaye dhambi zingine anafanya dhambi nje ya mwili wake, lakini afanyaye zinaa afanya dhambi juu ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha ya mabinti hayaeleweki. Kuna maisha ya vijana hayaeleweki. Kuna maisha ya baba hayaeleweki. Hayaeleweki kwa sababu ya zinaa kwenye maisha yao. Zinaa. Zinaa ni uchafu. Kama kuna mtu anaweza akawa haelewi nini maana ya zinaa. Kufanya mapenzi, kufanya tendo la ndoa na mtu asiye mke wako, asiye mume wako, mkakutana kimwili kama wapenzi, huo ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya uzinzi, nisikilize, haku zote unaweza ukaenda mbele za Mungu kirahisi tu ukatubu, alafu ukasikia amani moyoni imefanya nini? Imerudi. Lakini sio zinaa.
Wewe ni kuzini kwako ni kawaida tu. Tembea na wanaume, utamsikia katembea na mwanaume huyu, katembea na mwanaume huyu. Ni mchafu, ni mchafu, ni mchafu. Dhambi ya zinaa itaharibu maisha yako. Hautamuona Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni dhambi yenye gharama kubwa kutubia. Ngoja nikwambie, usije ukajifariji ukafanya uzinzi alafu kaenda chumbani, Bwana naomba unisamehe, ukasema ameisha. Hamna, haijaisha. Haleluya! Bado ngoma ni mbichi kabisa, haijaisha bado, bado na kibarua kizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Una kibarua. Dhambi yoyote ya zinaa, usalama wako ni kumwona mtumishi wa Mungu peke yake na kumweleza nimefanya uzinzi. Sasa hapo ukubali usikubali, lakini ndio ukweli. Vinginevyo utatubu, lakini litabaki limekusimamia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alifutiki, linafanya linacheza mpaka ujisalimishe. Ni gharama kubwa sana kulitubia dhambi la zinaa, ni gharama kubwa mno. Kuna watu wanacheza na zinaa kanisani, kuna mabinti wanacheza na zinaa kanisani, kuna wanawake wanacheza na zinaa kanisani, wanafanya uchafu, ni wake za watu, wanafanya uchafu, ni mabinti hawajaolewa, ni vijana hawajaoa, wanafanya uchafu. Nakwambia hiyo dhambi itakumaliza, itakumaliza. Yaani usome maandiko hapo, usome maandiko uone. Soma Mithali. Mithali 6 mstari 32. Mithali 6:32.
Mithali 6:32 nasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Rudia tena baba.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa,
Sio mimi. Biblia inasema mtu azinie na mwanamke. Maana yake huyo ni mwanaume, lakini mtu azinie na mwanaume, Biblia inasema hana akili kabisa. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hakuna mahali Biblia imemwita mtu hana akili zaidi ya mzinzi. Mtu azinie na mwanamke, mtu azinie na mwanaume hana akili kabisa, hana. Endelea kusoma.
afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Afanya jambo litakalomwangamiza. Oh, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Anayezini hana akili, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Itamuua kabisa. Zinaa inaua, zinaa inaharibu, zinaa inaharibu hatima za watu. Endelea kusoma, endelea kusoma.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima.
Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. We unayezini upo hapa, huna akili. Biblia inasema unafanya jambo litakaloangamiza nafsi yako, utapata jeraha litakalokuua kabisa. Zinaa inavunja heshima ya mtu. Dhambi ya uzinzi inapoteza heshima ya mtu, inapoteza hadhi ya heshima. Ukitaka kuona heshima ya mtu inaondoka, binti yoyote ambaye hajitunzi, ana tabia ya kulala na wanaume ovyo ovyo, mwanaume ambaye ana tabia ya kulala na wanawake ovyo ovyo, Biblia inamwita atapata, anaua nafsi yake mwenyewe. Anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Hautainuka kwa sababu ya hiyo zinaa ambayo umesimama nayo.
Hautaona mchumba anakuja kupiga hodi nyumbani kwenu anakuoa, ni zinaa inakutafuna. Utaoa kijana, utakuwa na ndoto ya majuto. Ile dhambi ya zinaa itaendelea kuongea mpaka kwenye ndoa yako. Wakati wengine wanasema ndoa tamu, wewe unalia na misiba tu kwa sababu ya zinaa uliyoifanya kipindi cha ujana na haukuitubia, ulitubu kijanja kijanja. Nakwambia zinaa ni gharama kubwa kuiondoa maisha yako, inaweka jeraha la milele la milele la milele la milele. Zinaa itakudidimiza, utakuwa na kitu cha Mungu ndani. Kwa sababu ya zinaa, kile kitu kitaangushwa chini, hakiwezi kuinuka. Oh, Yusufu, zinaa inaua ndoto, ndoto za watu zinakufa kwa sababu ya zinaa. Yusufu alijua ndoto yake ya kwamba kuna siku atakuwa waziri mkuu. Alipoitazama ndoto yake, Yusufu akasema, nifanyaje ubaya mkubwa? Oh, nimkose Bwana. Akasema nitapambana. Yusufu alikuwa radhi kufungwa jela miaka mingi. Alitazama ndoto yake. Zinaa inaua ndoto. Vijana wangu mlioko hapa, kama una ndoto kubwa alafu bado una zinaa, oh, hakuna mahali unaenda. Jifunze kwa Yusufu. Alikubali kuingia gharama ya kufungwa gerezani, akaikataa zinaa. Ndio yule tunasoma habari zake, anamwambia mke wa Potifa, ni kweli na maisha magumu, ni kweli na shida, lakini siwezi kufanya ubaya mkubwa namna hii. Washirika ndani ya kanisa leo, wapo watu ndani ya kanisa kwao uzinzi ni kitu cha kawaida na wala hawaogopi. Wanaingia kanisani na kutoka, hawaogopi kabisa. Wanafanya mambo yatakayoangamiza nafsi zao. Mchana leo dhambi ya zinaa inamulikwa moyoni mwako. Zinaa makanisani inatajwa. Inasikitisha kusikia kanisani kuna zinaa inatajwa. Inasikitika kusikia kanisani kuna wanaume wenye ndoa zao, lakini bado wanatafuta wasichana wanatembea nao, na wapo kanisani na madhabahuni wanapanda. Wanawake wapo kanisani wanafanya na uzinzi, tena wana amani. Mbaya zaidi, zinaa imefika mpaka madhabahuni. Kuna madhabahu zinaa inatajwa. Kuna wachungaji wanafanya zinaa na wanaona kitu cha kawaida. Oh, zinaa inaua maisha ya watu. Zinaa inakudidimiza. Zinaa haitakuacha salama. Matokeo ya zinaa ni ya kudumu. Matokeo ya zinaa ni ya milele. Ni mpaka unaingia kaburini unasikia zinaa inaimba, zinaa inaua, zinaa inaharibu hatima ya watu, zinaa inaua ndoto za watu, zinaa imeua huduma za watu. Kuna watu wana huduma kubwa ambao wangeweza kusimama kwenye ulimwengu wa leo wakatangaza habari njema, lakini zinaa imewamaliza. Wako waimbaji wazuri ambao Bwana angewatumia wangetumika leo, lakini zinaa inawanyonya. Zinaa inanyonya nguvu za Mungu kwa mtu. Unamwona mtu alikuwa ni mwana moto, unamwona alikuwa na bidii kwa Mungu, ghafla unaanza kumwona anachechemea. Ni nini? Zinaa. Zinaa ina sumu kali. Sumu ikiingia kwa mtu, oh, inamdhoofisha, hawezi kukimbia kama zamani. Alikuwa na bidii ya kuomba, kwa sababu ya zinaa hawezi kuomba tena. Alikuwa anafunga, kwa sababu ya zinaa hawezi kufunga tena. Oh, zinaa ni mbaya. Yusufu alikataa. Simama kwa miguu yako. Oh, raposhetere mama oshe. Oh, yapashata yamashekerabo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Praise and worship njoo hapo. Praise and worship. Inua mikono yako alafu funika macho yako. Tunatamani kuishi maisha ya ushindi. Ushindi dhidi ya zinaa. Ushindi kwenye eneo la utoaji. Ushindi kwenye eneo la kutii. Ushindi kwenye maeneo yote. Ni wapi bado kuna shida? Hiyo sehemu ambayo bado una shida ndio hapo panasababisha usishinde.
Inua macho yako juu, inamisha kichwa chako chini. Mikono juu, kichwa chini. Korabosa. Rekoria msaka. Imba wimbo mzuri. Imba wimbo mzuri. Imba wimbo mzuri. Endelea kuchunguza maisha yako kupitia hili somo. Ni wapi? Ni wapi una shida? Ni wapi una shida? Isai, Bwana anashughulika. Karabosa.
Twakuabudu wewe wetu Bwana, twakuabudu wewe wetu Bwana, uketie enzini pako, oh, uketie enzini pako, oh, twakuabudu wetu Bwana, twakuabudu wetu Bwana, uketie enzini pako, uketie enzini pako, Baba twakuabudu, twakuabudu wewe tu, twakuabudu tu, twakuabudu wewe tu. Imba kwa kumaanisha ya kwamba unamwabudu yeye tu. Enzini pako, enzini pako, uketie enzini pako. Imba na kuabudu wewe tu Bwana,
Hey, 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 hey! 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 Orobosaka. Orobosaka.
Uketie
Karabosaka. Wewe unajua, wewe unajua, mimi sijui. Wewe unajua ni eneo gani una tatizo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kuna upako wa kukusaidia. Ongea mwenyewe kwa mdomo wako, anza kuongea, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Bwana nisaidie kwenye eneo hili. Wote tuombe, tuombe wote. Wote tu mwambie Bwana nisaidie. Nimegundua kumbe ni hapa panazuia nisishinde, ni hapa. Mwambie Bwana Yesu nisaidie. Oh, rabosaka. Yeah, ramasaka. Yeah, shotorobosa. Rama Unaweza ukasema mimi nilikuwa na bidii sana zamani, nilikuwa na bidii sana sana, lakini bidii yangu imepungua, sio kama ilivyokuwa zamani. Unahitaji msaada wa Mungu. Ukipunguza bidii, maana yake umemwambia Bwana, nipunguzie ushindi kwenye maisha yangu. Ndio tafsiri. Ukipunguza bidii kwenye eneo lolote lile, maana yake unamwambia Bwana, nipunguzie ushindi. Kuna maeneo nisishinde. Unagundua ulikuwa na bidii, lakini bidii yako imepungua sana. Simama hapa mbele, uombe toba kwanza, kwa sababu kutokufanya bidii kunasababisha laana. Tuombe toba, Mungu aondoe laana kwenye maisha yako. Neno limekuja leo ili uanze upya. Unajigundua ukiroho wangu sio ule niliozoea. Nilikuwa mwombaji mimi, nilikuwa mfungaji, nilikuwa mkeshaji, nilikuwa mwimbaji mzuri, nilikuwa namtia moyo mchungaji wangu, nilikuwa natoa sadaka nzuri, lakini sasa hivi sio mimi yule, sio mimi yule. Naziona laana katikati ya watu, naona sura za kulaaniwa zimejaa kwenye vipaji vyako. Oh, riabosaka yeramoshatapo. Kuna watu wameandikiwa laana. Biblia inasema kwa kutokutii maagizo ya Bwana umesababisha laana kwa watoto wako, umesababisha laana kwenye maisha yako. Sema Bwana Yesu, paza sauti yako, mwambie Bwana Yesu, tena Bwana Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe, nisamehe Bwana, nilijisahau. Kumbe ndio maana ushindi wangu umekuwa wa shida. Kumbe ndio maana vita yangu imekuwa kubwa. Kumbe ni kwa sababu nimepunguza bidii, nimepunguza bidii. Kumbe ndio sababu mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu kwenye maisha yangu, ni kwa sababu nimepunguza bidii. Hey, Yesu, hey, Yesu, umenena mwenyewe ya kwamba umewalaani wale wote ambao ni walegevu. Ondoa laana maishani mwangu, ondoa laana maishani mwangu, niondoe laana Bwana. Siwezi kuishi na laana, sitaweza kustahimili, sitaweza kustahimili kwenye laana.
Nasikia kuomba na watu hawa. Nasikia kuomba na watu hawa. Nasikia sauti inaniambia kuna watu wanatembea na laana ya kula zaka. Kuna watu wanatembea na laana ya kula 10%. Inua mikono yako juu ujisalimishe. Unatembea na laana, ndio maana huwezi kushinda. Njoo, inua mikono yako juu. Njoo ukiwa unainua mikono juu. Nasikia, sikiza kidogo. Mungu abariki wapiga muziki. Nasikia sauti inaniambia kuna watu wanatembea na laana kwa sababu wameniibia. Oh, wameniibia. Bwana anasema umelaaniwa. Bwana anasema umelaaniwa. Anasema kila mtakapokanyaga mtapigwa. Oh, inua mikono yako juu. Hautoi zaka, na ukitoa hutoi zaka kamili. Sema Bwana Yesu, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Imefunga tumbo lako, imefunga uzao wako, imefunga uchumi wako, imefunga ndoa yako, umebaki umedharaulika. Mashetani na wachawi wanakuchezea, ni kwa sababu umelaaniwa. Aliyelaaniwa Bwana amemwacha, Bwana amemwacha, Bwana akikuacha. Ni rahisi sana kushambuliwa mwanangu. Ndio maana unaishi maisha haya unayoishi, ni kwa sababu una laana. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimefanya dhambi mbaya, nimefanya dhambi mbaya, nimefanya dhambi mbaya ya kuiba, ya kuiba. Sijamwibia mwanadamu, sijamwibia ndugu yangu, sijamwibia mtu wangu wa karibu, nimekuibia Mungu. Nimefanya dhambi mbaya, nimefanya dhambi mbaya. Bwana nisamehe, Bwana nisamehe. Ndio maana nimekuwa sishindi, ndio maana sioni ushindi. Miaka inazidi kwenda, sioni ushindi. Kumbe nimeiba, kumbe nimeiba, kumbe nimeiba, kumbe nimeiba. Anza kuomba mwenye msamaha. Sina namna ya kukuombea msamaha, sina namna. Omba mwenyewe mwanangu, omba mwenyewe, omba. Dhambi mbaya hiyo, hautatoka, hautatoka. Dhambi mbaya, mwambie Bwana sitarudia, nisamehe. Tubu kwa kumaanisha, tubu kwa kumaanisha. Hautatoka hapo ulipo mpaka utubu hiyo laana. Laana ya kula zaka ni laana mbaya. Wezi wa zaka wana alama kwenye vipaji vyao. Bwana ananionyesha alama kubwa kwenye paji lako la uso. Naiona alama kubwa kwenye paji lako la uso. Umewekewa alama mbaya. Oh! Unaruhusiwa kushambuliwa. Mapepo yameruhusiwa kukushambulia. Hela zinaisha, madeni yanaongezeka. Oh! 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 Bwana wasamehe. Bwana Yesu wasamehe. Naamini hawatarudia tena. Naamini utawasaidia katika jina la Yesu. Amen. Natoa ofa hii. Watu wengi kutubu wanaonaga ni kama aibu. Dhambi ya zinaa ni dhambi mbaya. Nawapa ofa wazinzi wote.
Zao zimejaa uchafu. Hapa tunaona ni watakatifu, lakini huko sirini ni wachafu. Na wapa ofa kunitafuta leo na kesho, siku mbili. Nitafute mwenyewe kwa muda wako, nipigie simu tuonane. Ni leo na kesho, siku mbili. Kwa wazinzi wote unitafute private, me and you, tutakaa pamoja, tutayajenga kuhusu hiyo roho. Hautatubu peke yako ukapona, hautajichomeka kwa watu alafu ukawa salama. Unafanya dhambi itakayokuangamiza nafsi yako. Nikikuita hapo nasema nitakudhalilisha, sitaki kukuita. Na mzinzi hana alama. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ofa, ikikupita imekupita. Kitakachobaki ni mavuno ya hiyo zinaa. Mavuno ya zinaa ni HIV. Mavuno ya zinaa ni kubeba mimba zisizotarajiwa. Mavuno ya zinaa ni kifo. Haleluya, ni mauti. Haya ni mavuno ya zinaa. Nakupa ofa, njoo nitafute siku mbili, unione, uniambie mama, nina shida hii, nitakuombea. Na tangu siku hiyo hautazini tena katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana, hiyo hatia hautatembea nayo tena, haitakufuatilia kwenye. Kuna watu wapo kwenye ndoa, lakini dhambi waliifanyaga zamani ya zinaa inawatafuna mpaka leo. Haleluya! Ili usije ukavuna, njoo nione. Lakini wasema sikio la kufa halisikii nini? Halisikii dawa. Sikulazimishi uje, ni kwa faida yako na hatima ya maisha yako. Hiyo ni siri yako, hakuna anayejua, lakini wewe unajua. Shangilia Yesu kwa makofi mengi.